Kwa hiyo sasa dada, hapo inabidi upate kitambulisho, si unacho? Inabidi upate kopi ya kitambulisho pamoja na mpige picha za kubandana, muwe wawili wawili, sawa, wewe na pamoja na mdhamini wako ambaye atakayekuwa anakudhamini. Ukikamilisha hivyo vitu vyote, naomba unipigie simu, sawa, ili mradi waje wakutembelee nyumbani kwako, waangalie dhamana ambazo zinaweza zikawa fresh, sawa, ili mradi uje kupata mkopo.
Kitambulisho cha kura cha taifa.
Yaani kama una kitambulisho cha kura cha taifa, kitambulisho chochote inakuwa vizuri.
Okay. Sawa.
Na kama ukiwa na kitambulisho cha taifa inakuwa nzuri zaidi, kwa sababu unakuwa unapata mkopo mkubwa kuliko ukiwa na kitambulisho cha kura.
Okay. Sawa, basi nimekuelewa. Kwa ofisini lini nije?
Kama ukishakamilisha kila kitu, utanipigia mimi simu, nitakuelekeza uje pale ofisini. Ukija pale kuna fomu itabidi mjaze, afu utatoka pale na watu ili wakakukague kwako, waangalie dhamana, kila kitu itakuwa fresh.
Sawa, nashukuru sana.
Basi poa, baadaye nahisi ukishakuwa fresh wewe utanipigia tu simu, namba yangu si unayo?
Eh.
Ah, poa, utanipigia basi.
Haya, poa.
Ah.
Wewe unajifanya mjanja sana.
Shemeji yangu tena.
Yaani wewe unajifanya sitaki ushemeji, sitaki ushemeji.
Vipi kwani? Vipi shemeji?
Usinipe ushemeji wa kinafiki, mshamba. Hivi unajua mi roho inavyoniuma hapa? Roho inavyoniuma mimi ndo saa kama kaka yangu mimi angekuona wewe lazima angeumia kama mimi ninavyoumia hapa sasa hivi. Wewe unafanya ushamba sana. Kwa hiyo wanaume weupe wanakudanganya sasa. Unamwona mimi blaza yangu mweusi, unaanza kutafuta weupe sasa. Yaani unatafuta ving'asti kama wewe ulivyokuwa king'asti na kuzaba kofi sasa hivi.
Ila shemeji hujaelewa.
Sijaelewa kitu gani?
Hujaelewa kweli?
Wakati mnaweka movement na picha nazo, nimepiga hadi picha. Unaniambia mimi sijaelewa nini? Hii si picha yako, hii hapa. Hii mnataka kama kupigana mabosi.
Ah, shemeji.
Hii nisikilize nikwambie. Nilikuwa nafuatilia nyayo zako na hata blaza aliniambia mfuatilie shemeji yako ujue nyendo zake. Sasa nimejua nyendo zako, mshamba.
Ila wewe hujaelewa.
Mimi sitaki kuelewa kwa sababu mimi nimeelewa mimi. Wewe hujanielewesha.
Nisikize sasa nikueleweshe.
Umekaa hapa na kile kiombo umetoka nacho guest sijui. Afu chenye kinajishaua ati kimeshikilia simu kimetulia hivi kama tozi ati. Yaani mpenzi, yani be nini umenilizisha gari nini?
Basi subiri nikueleweshe shemeji. Nisikilize.
Ana anajifu.
Wewe una assume.
Oya unyamwezi mwingine unajua kipumbavu ujue.
Wewe una assume, sikiza nikwambie kitu shemu.
Usiniambie na shumu babu wakati mimi nasia. Ujue hapa kwenyewe nakustai sana kukupiga vibao.
Yule kaka anahusiana na mikopo.
Yule kaka anahusiana na mikopo gani?
Yule anahusiana na mikopo.
Mikopo ya mapenzi.
Hapa.
Na hapa ndo mliposimama. Umeona hapa? Hapa ndo mliposimama. Sawa, jamaa akasimama huku.
Shemeji sasa umenukuu vibaya.
Kashikilia simu ana anajikuta kama wale mageng fulani wa Marekani eti anakuongelesha yani. Basi kwa vile mweupe blaza mweusi na wewe ndo unajiona umepata kiwi yako yani mwenyewe. Si ndo maana yake?
Wewe umenukuu vibaya shemeji.
Wewe unaondoka uje nyumbani.
Yule kaka ni mtu wa mikopo.
Mkopo wa aina gani?
Unajua hasa? Unajua hasa?
Asa ya nini? Mimi sinaijua asa, ase, asi, aso, asu.
Ehe, sasa sikiliza. Sikiliza sasa shemeji.
Utaniambia nini?
Sawa, sikiliza shemeji nikwambie kitu. Ndugu yako tangu ameondoka ni muda umepita, sawa?
Mshamba. Ehe.
Kuna issue yake alikuwa ameacha, lakini naona haiendi sawa.
Ishu gani? Ishu yake ni wewe ambaye unakuja kutefyengwa huku na watu poli.
Sawa. Ah, nisikilize sasa, mna wewe nisikilize basi shemeji.
Asa nakusikiliza niambie nini?
Sema nielewa. Kuna kazi alikuwa ameacha kwa mtu. Afanye hiyo kazi, sawa?
Kazi ipi?
Kule wanafuata matofali kule.
Matofali ya nani?
Ushanielewa? Sasa wale nisikilize basi.
Wale nani wakati niko mimi na wewe hapa?
Wale wafanyakazi wake kule wameharibu mashine.
Mfanyakazi wake nani?
Ile mashine sasa imeharibika, inatakiwa kurekebishwa.
Mashine gani?
Hapatikani katika nini? Katika simu.
Mashine ndio umekuja kutafuta kwenye chombo cheupe, si ndio?
Mimi nimekuja kutafuta mkopo ili ile mashine ikatengenezwe iwe vizuri kwa ajili ya kazi.
Wewe mwanaume wako akakwambia hana hela, unaenda kupata mikopo ya mapenzi.
Hapatikani na yupo nje ya nchi.
Umeenda kwanza, nampigia simu, namwambia mkeo kaenda kutafuta mkopo wa mapenzi akalipie mashine.
Shemeji
Mashine yenyewe nyeupe. Yaani wewe unachukulia baridi tu kwamba blaza hayupo, basi wewe ujitafutie tu matatizo ambayo hayana sababu. Sasa ipo hivi, nisikilize mimi kwanza.
shemeji huyu. Sawa.
Mimi ndo naongea, alafu mimi mwanaume.
Sawa. Sawa shemeji.
Yaani mimi hapa nilipo ndo blaza ndo
Lakini umenukuu vibaya.
mimi ndo blaza sasa, ndo nisikilize mimi King Kong hapa nazungumza au vipi?
Una shida gani shemeji?
Wewe yule nani?
Yule mtu wa mikopo asa
Mkopo wa nini? Asa sijui.
ni kampuni sasa.
Hapa kuna hasa.
Inayotoa mikopo.
Haya, mkopo na mnapeana vipi barabarani?
Yule sio barabarani.
Hapa alikuwa anakuaga bana, sasa alikuwa anataka kupiga kisi, mimi nimekupiga picha.
Yule anapita kwenye kaya za watu.
Picha si hapa ishara ya mabusu, si hapa ishara ya mabusu. Mkopo gani? Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa?
Wewe hutaki maendeleo ndugu yako?
Mimi sio kwamba maendeleo gani unataka umjazie watoto?
Kwa mimi nikichukua mkopo nikienda kutengeneza mashine ili kazi ziendelee, wewe unajisikia wivu, unaona kama vile sasa mimi wa nini?
Unataka umjazie watoto wa mkopo? Da, yani
Kwanza mimi kakako mweupe.
nisikize.
Kakako si mweusi.
Nisikilize.
Ningetaka weupe ningewataka kabla yake.
Subiri. Nampigia simu blaza.
Sawa, mpigie.
Namwambia mkeo anatafuta mkopo wa mapenzi, apate mashine, alete vitoto vya mikopo hapa mtaani. Yaani ina maana kuna vitoto vya mkopo unataka kuvipeleka pale nyumbani. Namwambia, si umenielewa? Na la hasha, kwa sababu la hasha ipo hata kwenye mitihani, la hasha inatumika. La hasha. Kama hutaki nimwambie.
Kwa hiyo shemeji utavishwa gauni.
Kama hutaki nimwambie.
Utavishwa gauni. Hivi kwanza una shepu ya kuvaa gauni?
Nisikize kwanza ngoja nisikie.
Hebu geuka kwanza kuangalia.
Hebu acha dharau.
Wewe utavishwa gauni wewe.
Acha dharau.
Mimi ninachoongea kitu kingine, wewe unaongelea upumbavu mwingine. Nimekwambia mimi nimeenda kuchukua mkopo kwa ajili ya kazi ya ndugu yako.
Acha dharau.
Lakini wewe umeshupalia, umekomana pale pale.
Nimekukuta na mwanaume hapa.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi kitu gani?
Sawa? Haya sawa, mkopo.
Unataka tukupake piko au tukupake wanja huu?
Ngoja sasa. Si mkopo. Si mkopo, huu si mkopo. Ngoja, mimi hapa mimi nataka ngoja ili nisiseme sasa sababu si mkopo.
Sasa ili usiseme nini?
Ngoja sasa nisikilize basi sasa, mbona unapiga piga kelele?
Kwa sababu mimi yeye mwenyewe lazima nimwambie.
Nielewe na mimi sasa. Kama hutaki mimi nisimwambie blaza, kwa sababu mimi kumwambia mimi lazima, sawa?
Zero distance, sogea huko.
Kama ukitaka nisimwambie, basi ujue kabisa na mimi unanikopesha mapenzi.
Ndio ulichokuwa mbakisha.
Yaani mimi na mimi unikopeshe mapenzi ili ukanunue hiyo mashine. Si ni mashine gani hiyo unataka kununua hiyo?
Hiyo unachotaka hicho ndio ulikuwa umebakisha kutaka kumsaliti ndugu yako.
Yaani ukitaka mimi nisiseme, wewe umemsaliti na mtu baki, si bora umsaliti na mimi ndugu yake damu moja.
Umeona nikimsaliti? Umeona nikimsaliti?
Mimi na yeye damu moja.
Wewe una kichaa wewe.
Umeenda kumsaliti kwa mboi ambaye anajikuta yeye tozi.
Wewe una kichaa.
Sasa subiri.
Alafu mfupi na akili zako fupi, kuna shida gani wewe?
Wewe utanipa unipi? Nataka jibu moja.
Ukupa nini?
Unanipa unipi?
Upati mzee.
Ile kopo la mapenzi unanipa unipi?
Upati hilo kopo ndo maana mfupi.
Au nipi?
Unawaza mapenzi ndo maana mfupi na akili zako zenyewe fupi.
Au nipi? Si ndio?
Wewe vipi bro?
Au nipi?
Wewe shemeji gani wewe?
Au nipi hayo mapenzi, si ndio? Mimi nahitaji mapenzi ya mkopo. Huyu jamaa si umemkopesha penzi la mkopo ambalo unataka kununulia mashine umveshe blaza, sijui anakaa nalo wapi loli mashine, anajua mwenyewe. Yaani mtu atoke Ulaya na stress zake, wewe ukampe li mashine sijui umelinunulia wapi.
Shika, shika namba hiyo hapo, mpigie, mpigie huyo hapo ndugu yako hapo, mpigie.
Nimpigie?
Mpigie, mpigie, mwambie nimetoka kuchukua mkopo wa mapenzi.
Sasa nimwambiaje?
Mpigie simu.
Nimekwambia mimi simwambii.
Mpigie simu.
Ngoja.
Mimi nataka umwambie.
Ngoja naye.
Mimi nataka umwambie.
Basi ngoja, hatugombani. Ngoja tuongee. Tuongee tu. Mimi siwezi, mimi sitomwambia. Wewe na mimi unipe hilo kopo la mapenzi shemeji.
Pumbavu wewe. Wewe ni mjinga kumbe.
Yaani nionje japo kidogo, mimi haki ya Mungu simwambii. Yaani ukinionjesha kidogo.
Sasa kumbe wewe siku zote ulikuwa unasubiri wewe siku zote ulikuwa unasubiri ndugu yako aondoke uje kunitongoza.
Yaani hata blaza akirudi hivi mimi nakaa.
Umeona nimesimama na mtu, umepata kii. Acha upumbavu.
Sawa. Sawa. Picha mimi sinazo. Wewe jitoe akili. Namfodia hizi.